Mkazi wa kijiji cha Nambala wilaya ya Mbozi katika mkoa wa Songwe, Kenneth Nzunda mwenye umri wa miaka 58 amefariki dunia na wengine 45 kulazwa hospitalini mara baada ya kunywa pombe za kienyeji. Mganga mfawidhi wa hospitali ya serikali katika wilaya ya Mbozi, Dr. Kenneth Leswila, amesema wagonjwa 45 wamepokelewa katika hospitali hiyo wakiwa wanasumbuliwa na tatizo la kuharisha, kutapika na tumbo kuuma, na kati ya hao wagonjwa watano wametibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Amesema pia hospitali imepokea mwili wa mtu mmoja mwanaume aitwaye Kenneth Nzunda ambaye anadaiwa kuwa ndiye aliyekuwa akiiuza pombe hiyo walokunywa waathirika hao. Akinukuliwa, daktari huyu anasema kuwa kati ya wagonjwa hao kulikuwa na watoto wawili wenye umri chini ya miaka 5, ambapo mmoja ana umri wa mwaka mmoja na miezi 9 na mwingine ana umri wa miaka 2 na mwezi mmoja, ambao nao wanadaiwa kunywa pombe iliyopikwa nyumbani mwao, amesema daktari huyo. Daktari huyo Leswile amesema miongoni mwao ni wanawake 36 na wanaume 4, lakini pia wagonjwa wengine 8 wanadaiwa kupelekwa hospitali binafsi za Ilasi hospitali na kituo cha afya Sifika. Akinukuliwa anasema kuwa sampuli za wagonjwa wote zimechukuliwa ili kufanyiwa vipimo zaidi kwa kuhofia kuwa unaweza kuwa ugonjwa wa kipindupindu ambao umeingia nchini Malawi licha ya kuwa hakuna dalili za kipindupindu, amesema daktari huyo. Hata hivyo, mganga huyo amesema wagonjwa 36 wanatarajiwa kuruhusiwa kutoka hospitali hapo baadaye kutokana na hali zao kuendelea vizuri. Hata hivyo, anasema kuwa wagonjwa wengine 4 watabaki ili kutazamiwa zaidi. Mmoja wa wagonjwa aliolazwa katika hospitali ya Viwawa, Juliana Tuya, ameeleza kuwa tukio hilo lilitokea siku ya Jumanne Oktoba 25 mwaka huu, wakitoka msibani mara baada ya mazishi, wakawa wamepita kilabuni kunywa pombe, na baada ya kuinywa muda mfupi walianza kusikia maumivu makali ya tumbo kisha kutapika na kuharisha. Kamanda wa polisi katika mkoa huo ACP Alex Mukama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi zaidi unaendelea kufanywa.